Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kuna mafuta ya breki, kuna hydraulic, kuna oil na diesel na petroli. Lazima ujue yanafanyaje kazi humo. Hatutegemei wewe kama mwana New Vision wewe ukipewa funguo tu unafika kwenye gari unawasha na kuondoka, lakini kuna utamaduni wa kidereva. Wewe kama dereva unatakiwa ufanye nini? Hayo yote mmepewa na walimu wenu. Sio umepewa tu funguo, nenda hapo Kisutu sokoni mara moja, wewe unachukua funguo na kuingia kwenye gari na kuondoka. Na ndio maana huko mtakakokwenda mnaweza mkafeli kwa namna hiyo. Mtu akakupa funguo na kukutuma tu, the way utakavyokuwa unaanza anajua kabisa wewe huna sifa. Ndio maana tunasema dereva mzuri ni yule anayefahamu gari lake. Si gari lako kwa maana unalimiliki, kwa maana hata kama ni siku ya kwanza unapewa hicho chombo, wewe kama dereva unajua ufanye nini. Mtu anakupa funguo, the way tunavyoenda kuingia kwenye gari anajua huyu sio dereva, atanitia hasara. Sawa? Ndio maana dereva mzuri akiingia kwanza, wewe utamwona anashangaa, lakini ndipo anapofanya anauisha ile elimu yake aliyokuwa nayo. Atafunua bonnet, unajiuliza kwa nini anafunua bonnet? Atawasha taa, kwa nini anawasha taa? Anaweka wepa. Si mnanielewa? Huo ndio udereva. Lakini nitashangaa sana kumuona mwana New Vision yuko barabarani eti gari imezima, anaulizwa na askari, wewe mbona unasababisha foleni bila sababu hapa? Anashindwa kujieleza. Itakuwa ni aibu. Jambo la kwanza tutakuuliza, bwana wewe umejifunza wapi? Ah, nilikuwa hapo New Vision hapo. Si sawa. Kwa hiyo hata anayekuja kukukamata kwa kile ambacho kimetokea, unapompa majibu ambayo yanaendana na kile alichokuwa akihisi au kufikiri, basi hiyo pekee itakuwa ni silaha kwako, kwa maana kwamba unajua. Lakini kuna mambo mengine yanatokea tu ambayo ni nje ya ubinadamu. Si mnanielewa? Kwa maana kwamba gari imezima tu ghafla, basi at least ujue nini unahisi nini, aidha mafuta yamekatika au umeme umefanya nini. Hayo yote uyajue mzee. Sawa jamani? Kwa maana hayo mtaendelea kukomaa kadri siku mnavyokwenda, kwa maana kwamba mtapata uzoefu sasa kwa kupitia hayo mnayokwenda kuyafanya. Kuna wengine wamenunua magari yao lakini wameona hapana, tusiingie barabarani kwa sababu hatuna elimu ya barabarani. Mmeshapata sasa, ingieni, lakini si kwa pupa, taratibu. You ran through. Sawa? Kama nilivyowaambia, barabara zetu sasa hivi zinajengwa. Muda si mrefu nafikiri mnapitia matangazo, barabara ya Sokoine itafungwa kipande hicho kutoka TRA au Central Police mpaka pale Baggage. Sasa wewe sasa ndio umeingia barabarani kwa mara ya kwanza. Hujui unafanyaje, lakini kutakuwa na alama ambazo zitawekwa, kutakuwa na matangazo. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe kama dereva, ni nafasi yako kuituma akili yako kujua kilichopo mbele yako. Mazingira yatakuendesha, chombo kitakuendesha. Kwa hiyo kuwe na mahusiano baina ya fikira na kile mnachokifanya. Sawa? Mimi nafikiri mkurugenzi niishie hapo, lakini kwa swala lolote ambalo linahitaji ufafanuzi wa kisheria, kwa maana ya kwamba sheria ya usalama barabarani, karibu traffic, ofisi ya mkuu wa usalama barabarani, naitwa Sergeant Amini kama nilivyojitambulisha awali. Wakufunzi hivyo hivyo, mmekuwa mkipata mitihani kwa askari ambao wako barabarani, lakini tunaamini ya kwamba nyinyi kabla ya kupewa zile certificate za kufundisha mmejifunza kwanza. Kwa hiyo mnajua, yawezekana hata hao sisi ambao wanakuwa deployed huko wasiwe na hiyo knowledge ambayo mko nayo. Please mshare nao, na tumeshawaambia wawe wapole tu, kwa sababu hakuna ambaye anafahamu moja kwa moja. Yawezekana wewe ukamfunza yeye zaidi. Sawa? Ndio maana tumekuwa tukiwauliza, tunaomba tupate cheti chako cha kufundishia, tunaomba tuangalie chombo chako cha kufundishia kama kinakidhi. Sawa? Tulikuwa na nani moja nafikiri Kibirikeli kile Kigamboni. Of course ndio nikutana na huyu madam.
Nini baadaye niliwaambia nikamwambia ya. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho, tunaomba dawati la wataalamu muendelee na nguvu hiyo hiyo ambayo mmeonyesha kwa hawa, na hawa wataendelea kuwa wajumbe wetu. Na kama kulikuwa na yoyote ambaye alitokea katika taaluma hiyo mlipokuwa mkigawana, hitilafu za kibinadamu huwa hazikosekani. Yawezekana mwalimu alimkwaza mwanafunzi au mwanafunzi alimkwaza mwalimu, lakini hiyo huwa inakuwa na haiepukiki. Kwa hiyo hayo yote nafikiri yataishia hapa, na ndio maana tumeweza kuipitia risala yenu kwa mapana sana, na sisi imetupa jambo kubwa sana ambalo inatulazimu tukalifanye, na tutalifanya, na mabadiliko hayo mtayaona kama ambavyo mmekusudia. Napenda niishie hapo. Asanteni sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.